Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alqail tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Fa usikum ibadallah wa nafsi bittaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Ama ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Habibi Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza na wahusieni katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunahusiana kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ndani ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo njia sahihi kila mmoja anatakiwa kushikamana nayo. Kwa hivyo ikiwa tutajiepusha na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa ni wenye kupata hasara fi dunya wal akhirah, hapa duniani mpaka kesho akhira. Ndio yule mshairi akafananiza kwamba yoyote ule mwenye kujiepusha na ucha Mungu thamani yake hushuka, anakuwa yupo uchi ijapokuwa amevaa mavazi. Akasema wa khairul libasi mar'i ta'atu rabbi, vazi bora kwa mtu litakalomfanya mtu kuwa na thamani ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sote tuvae vazi la ucha Mungu, ndio litakalotufanya sisi tuweze kufaulu yaumul qiyama. Ama ndugu zangu katika imani, leo katika darasa yetu tutazungumzia au tunazungumzia ni ipi hukumu ya wale ambao wanaocheza bahati nasibu. Darasa yetu ya leo inazungumzia ni ipi hukumu ya wale ambao wanaobeti. Kwa hivyo ni ipi hukumu ya yule ambaye akatoa pesa yake ikienda kununua mkeka, wenyewe vijana wanaita mkeka, ikienda kubeti, hukumu yake ni ipi? Au mtu mwenye kucheza bahati nasibu, hukumu yake ni ipi? Ma hukumu ya nasibu fi shari'ati al-islamiyya, ni ipi hukumu ya bahati nasibu, ya mwenye kucheza bahati nasibu, mwenye kubeti katika sheria ya Kiislamu? Ama ndugu zangu katika imani, jambo hili limekuwa ni kubwa sana katika umma wa Kiislamu leo. Bimaana vijana hawana kazi za kufanya zaidi, wanaona kazi zao au nguvu zao kubwa wanapelekea katika kubeti, na watu wanachukulia ni jambo la kawaida tu. Swala la kubeti watu wanachukulia jambo la kawaida. Tena utasikia mtu anakuambia bwana, nimempiga mhindi bwana. Sasa tuangalie kwa kumpiga mhindi, umempiga mhindi au umepigwa wewe? Anaitoa pesa yake, mwingine kabisa pesa yake anaitumia ndio kwa familia, yani anapiga mahesabu aende akabeti. Wenyewe wanasema nimepiga mshindo, wazee wa kupiga mshindo. Ipi hukumu ya kupiga mshindo? Bimaana ya kubeti. Hukumu ya yule ambaye mwenye kutoa pesa yake akaenda kununua tiketi ya kwenda kubeti kwa ajili ya kubeti, hukumu yake annahu, hakika jambo hilo haramu, ni haramu, bimaana halitakiwi katika dini ya Kiislamu. Hukumuhu, hukumu yake annahu haramu, jambo hilo ni haramu. Fayahrumu ala almuslim an yashtariya tadhkirata ya nasibe, na imeharamishwa kwa Muislamu tadhkirata, kwenda kununua tiketi ya nasibu kwa ajili ya bahati nasibu. Muislamu imeharamishwa kwako kutoa pesa yako kenda kununua tiketi kwa ajili ya bahati nasibu. Leo watu utasikia vipi huko Maniu vipi? Leo mkeka nashinda bwana. Anatoa pesa yake anakwenda kununua tiketi kwa ajili ya kubeti. Anafanya mwenyewe anavyofanya hapo kwa ajili ya kubeti, akishamaliza Ndio kashamaliza. Kwa hiyo ni haramu, haitakiwi, hairuhusiwi katika Uislamu mtu kutoa pesa yake akaenda kununua tiketi ya bahati nasibu, bimaana kwa ajili ya kubeti. Qala taala, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema innamal khamru, hakika ya pombe, wal maisiru, na kamari, wal ansabe, na wenye kuabudia masanamu, wal azlam, na wenye kufanyaje, watu wenye kutazama ramli, rijisun min amali shaitani, ni najisi, ni miongoni mwa amali shaitani, mwa matendo ya kishetani, matendo ya kishetani hayo tuliyoyataja hivyo. Mwenyezi Mungu anasema fajitanibuhu, jiepusheni na mambo hayo. Kule kujiepusha kwenu, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Kwa hivyo ili mpate kufaulu, yawapasa mjiepushe na mambo hayo. Kwa hivyo wale ambao wazee wa kubeti, kubeti ni haramu. Yoyote yule ambaye atakayebeti ameingia katika hukumu, ameingia katika haramu. Na yoyote mwenye kuingia katika haramu, basi moja kwa moja motoni, yeye mwenyewe ameutafuta moto. Kwa hivyo kama uko tayari kununua moto wako kwa pesa zako, basi inshallah endelea kubeti. Lakini kama uko tayari kuipata pepo yako, hutaki kununua moto wako kwa pesa zako, basi kubeti kwako kuacha ni jambo la msingi sana. Kwa hivyo tushosheke na jambo hili. Vijana wale ambao wamejiingiza katika jambo hili wanaona kwao ni kama vile kama mtindo wa kisasa. Jamani, tuache jambo hilo la kubeti. Ni miongoni mwa mambo ambayo yenye kumchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yamekatazwa. Na ukiona kitu kimekatazwa, basi kina faida mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo kuna watu kwa sababu ya kamari tu wanauza vyombo vyao vya ndani, wanaharibu kila kitu ndani kwao. Amani inakosekana katika nyumba kwa sababu ya kamari tu. Kwa hivyo tutosheke na haya mambo. Al-lisanul hali afsahu min lisanil makali, ulimi wa matendo ni bora kuliko ulimi wa maneno. Wa hadha, salamu alaikum ala man itabaa al-huda.